Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia. Niko hapa kwa kazi moja tu ya kukuombea wewe ambaye una mateso, wewe ambaye umeumizwa, shika moyo wako. Na wewe ambaye una maumivu yoyote kwenye mwili wako, shika mwili wako. Na wewe ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya kazi, shika vyeti vyako, shika funguo ya gari lako, shika kichwa chako, shika kinywa chako. Wewe ambaye unataka kwenda mahali kuzungumza na mtu habari nzuri, shika kitambulisho chako cha chochote ulichonacho. Nitaenda kuomba. Shika picha ya mtu ambaye amepotea kwenye maisha yako. Chukua maji yako wewe ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya chochote. Nina uhakika katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Waebrania 12:29 inasema Mungu wetu sisi ni moto ulao. Nina uhakika moto naoenda kuachilia unaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Naenda kuomba wakati huu, wewe pokea kwa imani. Baba, katika jina la Yesu natamka uzima, natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Chochote ambacho adui alikuwa ameiba kwenye maisha yao, toka kwa jina la Yesu. Kila mgandamizo, kila udhaifu kwenye mwili huo, kwenye roho hiyo, chochote kilichoibiwa katika jina la Yesu. Mungu umesema ulitupatia mamlaka ya kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuteketeza ili kujenga na kupanda. Ninang'oa kila upinzani kwenye maisha yake, ninabomoa kila misingi mibovu, ninatamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Kila roho za upinzani, kila mashetani walioachiliwa kwenye maisha ya mama, kwenye tumbo, magonjwa ya kichwa, kisukari, kansa, ukimwi, UTI, toka! Magonjwa ya meno, magonjwa ya macho, toka kwa jina la Yesu. Kila roho zilizokushikilia mwanamume na mwanamke huyu, mapepo ya kutokuelewa shuleni, ondoka ndani yake. Kila majini yaliyoachiliwa, ya majini wanaokuja kwenye ndoto, mliotegwa barabarani, moto utembee kwa jina la Yesu. Ondoka, achia mwili huo. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Hori andaraba sheketekerebosika linda rabababa shantarabo. Achia kazi, achia biashara, achia ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Na achilia neema yako Mungu. Moto wa Bwana utembee kwenye maisha yao, moto utembee kwenye biashara yake, moto utembee kwenye huduma yake, moto utembee katika jina la Yesu. Natamka uzima, moto wa Bwana, moto uteketezao. Hori andarabasheketekerebo rindarababababashantarabosika. Achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia mwili huo, achia kwa jina la Yesu. Natuma tufani, natuma radi, ondoka katika maisha yao katika jina la Yesu. Natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo, uwe mzima, ukabarikiwe, ukainuliwe. Shalom, shalom. Ninaamini Mungu amekutendea, usiogope. Unaweza kutuma shuhuda yako kwenye namba hizo ambazo ziko hapo chini, na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na nampenda Yesu. Leo nataka nitafakari na wewe. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni wakati ambao naenda kutafakari na wewe neno la Mungu kwa ufupi. Nataka kuzungumza kuhusu upendo. Uliwahi kupendwa? Uliwahi kupenda? Uliwahi kuumizwa? Uko upendo wa Mungu. Mimi sizungumzi upendo wa kimwili, nazungumza upendo wa Mungu unaopita fahamu zote, unaopita akili zote, upendo ambao haupungukiwi, upendo ambao haukati tamaa, upendo ambao haugairi, upendo ambao umeniokoa mimi na wewe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Bwana asifiwe. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini na asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Leo ulimwengu unahangaika kwa sababu watu tu wamekosa upendo. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yesu Kristo ndiye peke yake ambaye alifanyika upendo. Alikubali kuacha kiti chake cha enzi akaja katika ulimwengu kwa ajili yetu. Nina uhakika ya kwamba nazungumza na mtu ambaye upendo umepotea kwenye maisha yake, hauoni tumaini, watu uliowategemea wamekuacha. Nataka nikwambie bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anaweza kukusababisha ukapenda tena. Familia leo zinateseka, watu wengi wana maisha magumu na mateso kwa sababu ya kitu kinaitwa upendo. Upendo ni karama na iachilia kwako.
Mungu akupe neema ya kupenda watu ambao hawapendeki. Yesu alitupenda, ndio akaamua kuacha kiti chake cha enzi, akavaa mwili, akaja kwenye ulimwengu akatuokoa. Ili uone upendo wa Mungu, chukua ile hatua ya imani ya kuokoka. Mpatie maisha yako, muamini, utaokoka kwa imani. Warumi ile 19 anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Ukiokoka, si wewe utapenda, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, ndio anakuwezesha kupenda. Lakini nitakusomea Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu na fadhili, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Je, kuna watu ambao uliwahi kuwapenda wakakuacha? Anza kuwapenda tena, anza kuwavumilia tena. Je, tunda la Roho liko ndani yako? Tunda la Roho ni uvumilivu, kupenda watu, kuthamini watu, kusaidia watu, kutokuwa na manunguniko kwa Mungu. Watu mnaonitazama leo, upendo umepoa tu kwa sababu huna fadhili, huna utu wema. Wewe ni mtu tu wa matukio. Nazungumza na kijana ambaye kazi yako ni matukio. Leo umelala huku, kesho umeamkia huku. Leo umetapeli huku, kesho umemsumbua mzazi, kesho umeenda disco hili, kesho umemtia msichana mimba, na we binti, kesho umemtapeli huyu, kesho umefanya hivi. Hakuna upendo ndani yako. Mungu akupe upendo. Upendo wa Mungu ukichipuka ndani yako, hauwezi kufanya mabaya, kwa sababu mtu unayempenda unatamani awe na furaha. Na mimi nahubiri upendo wa kiungu, kumpenda mtu ambaye hapendeki. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na Biblia inasema tena katika kile kitabu cha Wakolosai 3:23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo, maana adhulumie atapata mapato ya udhalimu wake. Anasema ukipenda mtu penda kwa Bwana, si kwa ajili ya kurudishia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kukana nafsi yako kwa ajili ya mtu mwingine. Upendo ni kukubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Kufaje? Kufa maana yake kuchukua kumpenda mtu ambaye avumiliki, kumsaidia mtu ambaye hawezi yani abebeki, na Mungu atakupa hiyo neema katika jina la Yesu. Biblia imesema tena kwenye kile kitabu cha Wagalatia 14 anasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo unataka kutendewa mema, tenda mema. Unataka kubarikiwa, bariki. Unataka kuhudumiwa, hudumia wengine. Unataka kupata vitu, wape watu vitu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Leo nataka niombe na watu ambao wameumizwa. Roho Mtakatifu aliyeniita atahakikisha neema inarudi kwako. Baba, natamka amani, upendo wako Mungu ukatawale katika maisha ya watu hao. Wewe ambaye ulikataliwa, pokea kipawa cha kupendwa tena na kupenda katika jina la Yesu. Mpende Mungu. Biblia ikasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu atakuwezesha kupenda wengine. Ukimjua Mungu atakuwezesha kufadhili. Ukimjua Mungu atakupa amani. Ukimjua Mungu utaona upendo wake katika maisha yako. Basi nitakushare na wewe neno hilo na Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Olivia, karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni siku nyingine ambayo nataka kuongea na wewe neno la Mungu. Nataka nikuambie muite Mungu wakati wa mateso yako. Wakati wa mateso yako usikimbilie kuita waganga wa kienyeji. Wakati wa mateso yako ukimbilia kwanza kumuita Mungu, naye atajibu katika jina la Yesu. Je, uliwahi kumuita Mungu wakati wa shida zako? Je, uliwahi kuwategemea wanadamu kwa chochote kile? Kuanzia sasa badilisha mtazamo wako. Yako mambo mengi Mungu anataka kwenda kukutendea kabla mwaka huu haujaisha, lakini kwa sababu hujainua sauti yako na kumwambia, lakini kwa sababu hujatafuta watumishi wa Mungu wakakuombea, lakini kwa sababu hujachukua ile hatua ya imani ya kumpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii. Ninayo habari njema kwako, nasema muite Mungu naye ataonekana kwako katika jina la Yesu. Nitasoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Mawazo ya Mungu ni tofauti na hayo mawazo yako potofu ya kushindwa, kukatishwa tamaa, ya kilio ambayo wewe unayawaza. Hebu kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Hebu kuanzia leo anza kuwaza kama Mungu. Mtafute Mungu. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Je, unadhani Mungu yuko mbali na matatizo yako? Kuna watu wanaingia kwenye maombi, wanapiga kelele, wanasujudu, wanainama, wanafanya vituko vingi. Anasema yuko karibu, anasema anakusikia, anasema anakujali, anasema anakujua, anajua unahitaji nini, anajua una matatizo gani, anajua unapitia nini, lakini amesema mtafute. Acha kulalamika usiku, omba, funga, tafuta watu ambao wanatumiwa na Mungu wakusaidie. Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba utakapoamua kumtafuta Mungu ataonekana kwako. Na anasema umwite maadamu yuko karibu. Yesu yuko karibu sana, tofauti na unavyofikiria wewe ya kwamba kuwa na Mungu ni mtu fulani special. Hapana, ni kwa kumwamini tu anaingia ndani yako, ni kwa kuchukua hatua ya imani ya kuokoka tu na kumtafuta na kutokutafuta msaada kwa mashetani, na ataonekana kwako. Alafu amesema mtu mbaya na aache njia yake. Wakati mwingine mabaya na mambo mabaya ya kinyume unayoyafanya yanaweza yakasababisha Mungu akawa mbali na wewe, yanaweza yakasababisha usimtafute, kwa sababu una kitu chochote ambacho unakifuata sana, mwishoni unaanza kukiabudu. Kuanzia leo mwabudu Bwana, mtafute Bwana, sikiliza nyimbo zinazorudisha utukufu kwake, tafuta vitabu ambavyo vinaeleza habari zake, sikiliza mahubiri, sikiliza watumishi, tafuta neema ya Mungu, tumia wakati wako vizuri, kwa sababu umepewa muda wa kufanya kila kitu hapa duniani. Alafu anasema mtu mbaya aache mawazo yake amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamsamehe kabisa. Mungu naye mtumikia mimi ni wa rehema. Hata kama umefanya kosa la aina gani, ukirudi kwake atakusamehe na kukusaidia. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na hayo mawazo yako ya kushindwa unayoyawaza. Yeye anakuwazia mema, yeye anakuwazia kuinuliwa, yeye anakuwazia kwamba mwaka kabla hujaisha atakutendea. Usikate tamaa, usiingize hofu, usilie, usijione ya kwamba uko peke yako. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Haya mawazo ya kushindwa, haya mawazo ya kulia yatoke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Uanze kuwaza kama Mungu, uanze kutenda kama Mungu, uanze kuona ukuu wa Mungu, uanze kuona uweza wa Mungu, naye hata kupungukia kabisa katika jina la Yesu. Nami amenituma mchana wa leo na jioni ya leo niseme pamoja na wewe. Njia za Mungu, anasema wala njia zenu si njia zangu. Njia zako wewe ni njia za kulia, za kukatisha tamaa, za kuogopa. Amesema Mungu njia zake yeye si kama njia zako wewe. Hebu leo chukua hatua ya imani ya kumtafuta, ya kumuomba, na ataonekana kwako, na baraka zake zitakuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zake zitakuwa katika maisha yako. Umepoteza nini? Una mawazo gani? Unafikiria nini? Anasema mtafute yeye. Anasema acha kuangalia matatizo yako. Anasema acha kuangalia mateso yako. Anasema acha kuangalia kutafuta msaada kwa wanadamu. Zaburi ya 32 na ile 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Zaburi ya 32:6. Nataka niseme ujue ya kwamba mawazo ya Mungu tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Omba, mwite Mungu, ataonekana kwako. Amosi 5:4. Neno la Mungu linasema tena kwenye kitabu kile cha Amosi 5:4. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Acha kutafuta fedha, acha kutafuta madaktari kwanza, mtafute Mungu maadamu ataonekana. Nitasoma kwa jina la Yesu kile kitabu cha Amosi 5:4. Amosi 5:4, neno la Mungu linasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali. Nitafuteni nanyi mtaishi. Ukimtafuta Mungu utaishi. Leo kuna watu wanaenda premature death, wanakufa vifo ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Kuanzia leo mtafute Mungu kaishi. Namaliza kwa kusema Wewe ambaye unasema nabii, sina nguvu ya kumtafuta, sina nguvu ya kuomba, sina nguvu ya kuweza kumkaribia Mungu, mimi ni mdhambi sana, anakusamehe, anakutakasa kabisa. Ninaomba na wewe ambaye unamhitaji Yesu, hujaokoka, unawaza unasema mimi nitaombaje, nitamtafutaje, mimi ni mdhambi. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba ulikufa na ulifufuka katika wafu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kupokea ndani ya moyo wangu, weka makao ndani yangu. Kuanzia leo nimeokoka na mkataa shetani na nguvu zote na hila zake zote, nitaishi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nataka niombe na wewe ambaye una shida, ambaye umechoka, Mungu akurejeshe neema. Baba, katika jina la Yesu, angalia mwanaume na mwanamke huyu, natamka kibali na upendeleo katika maisha yake. Kila roho za kinyume zinazoharibu maisha yake, toka kwa jina la Yesu, na achilia uzima, uweza wa Mungu katika maisha yako, baraka za Mungu zikakufuate, neema ya Mungu ikakufuate. Upokee uweza wa kusali, wa kumtafuta, wa kumuomba na ukajibiwe katika jina la Yesu. Mungu unayemtumikia akupe neema na akubariki. Shalom, shalom.